الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kufaulu hapa duniani na akhira kwa patikana kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah ya ahbabu fillah. Moja kwenye neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuumba, amekuumba wewe ni mwanadamu. Wewe si jiwe, wewe si mbuzi kesho ikifika udhiya ukachinjwa, wewe si kuku ukafanywa kwenye lanchi watu wakala wakawa ni kitoweo wewe. Alhamdulillah, mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekukirimu sana kwamba amekuumba wewe ni mwanadamu. Baada kwamba Mola subhanahu wa ta'ala amekuumba wewe ni mwanadamu, ikiwa amekupa taufiki ya kalima la ilaha illa Allah, ni neema kubwa sana. Kuna mwingine ni mwanadamu lakini hamwamini Mola subhanahu wa ta'ala, na baada Mola subhanahu wa ta'ala kukupa Uislamu kwamba wewe wamsujudia Mola subhanahu wa ta'ala, ni neema nyingine ambayo inatupasa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na moja kwenye neema kubwa alotupa Allah subhanahu wa ta'ala, alompa mwanadamu, ni neematul aql. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema ya akili, kujua kwamba ni lipi lizuri, lipi ni libaya. Wewe hukufanywa kama mnyama. Mwanadamu na mnyama wako karibu sana. Inayomgawanya mwanadamu na mnyama ni akili. Huyu mnyama anazaa, anakula, analala, anafanya yote, lakini hakukalifishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kuswali, kwenye kufunga, kufanya na mengine. Kwa sababu gani Allah subhanahu wa ta'ala hakumpa akili? Wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa akili na amekukalifisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mambo lazima tuyatekeleze. Na leo inshallah ta'ala kwa muda mchache tutazungumzia moja kwenye jambo muhimu sana kwa Muislamu linalotakikana kukamilisha na kuhakikisha dini yake imekamilika, nayo ni amana. Kutunga amana, kutekeleza amana ni jambo muhimu sana. Leo mtu akawa ana sifa kwamba huyu ni mwaminifu, ana sifa mzuri sana, na akawa ana sifa ya khiana, yule ni mwizi, yule siku zote mambo yake ni hivi, ni sifa si ya mtu mu'min. Sasa amana, wanazuoni wanatuambia amana inaingia kwenye mambo mengi, kwenye taa, kwenye mambo Allahu subhanahu wa ta'ala amekufaradhishia, ni mambo ambayo utakuja kuulizwa na Allahu subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amana mara nyingi huwa inaingia kama swala, unaambiwa ni amana. Zaka, Mola amekupa taufiki, amekupa mali, ni amana, lazima utoe ile haki ya miskini ama fungu wanaostahiki wenye kupewa, na saumu na mengineyo ni amana. Kuna amana ya mali mtu amekupa, ameweka kwako, kumregeshea ni amana. Kuregesha deni umepewa, mtu amekuamini akakuona wewe ni mtu sawa, una shida na matatizo, akakupa mali kwenda kumalizia shida zako, kule kuregesha wewe ni muhimu.
Yatakana uaminifu, hiyo nayo pia ni amana. Unaambiwa kuna amana sampuli kadhaa wanazuoni wamezungumzia ambao zafaa zihifadhiwe zitekelezwe. Moja kabisa ya kwanza anasema amanatul ilm, amana ya elimu. Elimu ni amana, elimu ni nur, si kila mmoja anajua. Mola Subhanahu wa Ta'ala akikupa, amekupa neema kubwa sana. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupa hii ni elimu, ni neema kubwa sana, lakini ina majukumu nayo. Lazima mwanzo ipokee kwa njia sawa, alafu uwe unaifikisha inavyostahiki. Si tu kwamba wewe umekwenda ukaitoa huku na huku, ukatoa mafatwa yako wafanya na nini. Kuna amanatul ilm. Kuna mara nyingine mtu anakuuliza jambo, wanazuoni amekhalifiana kwenye lile jambo, utamwambia tu unavyotaka wewe, humuoneshi kwamba hii ni jambo wanazuoni wamekhalifiana. Kuna huyu amesema hivi, kuna huyu amesema hivi, kuna huyu amesema hivi, na wote ni sawa. Ni kama maimamu wanne. Kuna Imamu Shafii amesema kwenye kusoma bismillahi kwenye sala ni aya. Kuna mwingine anakwambia kusoma pole pole. Hasa lazima mweleze mtu amekuja kueleza jambo fulani, ni hivi tu, ukamwonyesha tu njia moja, umemfanyia khiana yule. Mfano kwambie shekhe, vipi wewe, mfano madhhabu yako ni Imamu Shafii, mtu akimdara mwanamke hivi udhu huvunjika, aje kwambie nimesikia, unaambia ni hiyo tu, hakuna nyingine, hakuna njia nyingine. Pale utakuwa umefanya khiana. Elimu ni muhimu sana kwamba hiyo amana kutekeleza vizuri, umeipokea vizuri kwa wanazuoni, unakwenda unatekeleza, si kwamba umehongwa, umepewa njia, umenini, waitoa atakavyokusikiza yule. Elimu ukitumia, tumia kwa njia ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, utakuja kuulizwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa moja kwenye amana kubwa ambazo zinastahiki kutekelezwa ni amanatul ilm. Anapokupa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ukaificha, kuna adhabu umeandaliwa mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardah, akasema man suila an ilmin fakatamahu uljima bilijamin min nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuulizwa jambo, ukaulizwa jambo la elimu na una elimu nayo, ukamweleza yule, ukamwongoza, kumwonyesha njia ya sawa, ukawa hukumwambia, siku ya kiyama kuna adhabu, utavalishwa lijam, ile chuma inayotiwa kwenye farasi kwenye kwenda, lijamu ya motoni, ndio hatari. Sasa ina sharafu yake kubwa, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, wenye kupewa elimu wanakuwa wanapewa darajat, daraja kubwa sana. Sasa naye lazima aitekeleze ile ilmu, ni amana ulivyopewa, uitoe anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, unavyojua wewe. Hakikishie mtu ameipata unavyojua wewe, usifiche hivi wala ukamwambia hivi wala umehongwa ukafanya hivi. Toa, ni amana, na kama ukutekeleza utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nyingine ni amanatu taklif, amana ya mambo ambayo tumekalifishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi faradhi, swala ni amana, saumu ni amana, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mali kwenda hija ni amana, ni lazima utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na tena kuna wanazuoni anasema amanatul amwal, haya mali tutakuja kueleza huko mbele. Mali ulopewa unaona leo ni yako, lakini ukweli ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unayalinda kwa muda mchache na yatakuja kuondoka kwa jina lako liende kwa mwingine kuyalinda. Wewe umekuja, ndio anasema mwanadamu ajabu, mambo manne haya, amekuja bila shay, hakuja duniani na chochote, empty handed, hukuja hata na kostumu wewe ukizaliwa. Alafu anasema anapigania huyu mwanadamu kukusanya kila kitu, iwe ni kwa kusoma, Iwe ni kwa ujanja, iwe ni kwa dhulma, iwe ni kuiba, afanya kila mbinu kukusanya, bora nipate. Banki yangu iko kadhaa na gari fulani, mimi naishi fulani. Huyo mwanadamu anapigania kutoka akiwa tu ana nguvu, hupigania. Akiwa ana nguvu kumshinda mwenzake humnyang'anya, iwe ni mali ya yatima, iwe ni mali ya umma, bora nipate. Ya pili, huyo amezaliwa hana kitu, ananangana mchana na usiku kukusanya kila kitu. Ya tatu, huyu mwanadamu ataondoka bila kitu. Kila mmoja, hakuna mtu atakwenda kaburini kwake amewekwa na mobile phone, wala hakuna kaburini kwake ukasema mimi mbona nalalishwa kwenye mchanga muniwekee mto. Hivyo hivyo, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tarudi hivyo hivyo. Umekuja hukuzaliwa na chochote, umekusanya kila kitu, na nyumba 100, una magari kadhaa, kampuni yako ni fulani. The day of departing this dunia, siku kuondoka hapa duniani, utaondoka huna chochote. Na alafu anasema wasayusalu an kulli shay'in, na huyo huyo mwanadamu maskini ataulizwa kila kitu. Umekipata wapi? Shilingi fulani umeitoa wapi? Umeitumia vipi? Utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa ni'matu takalif ayuha alahbabu fillah, ni hizi faradhi alotufaridhishia Allah subhanahu wa ta'ala. Swala umetekeleza kwa wakati wake, umehakikisha ahli yako wanasali, mke wako anasali, watoto wako wanasali. Wallahi wengi very comfortable, mtu hata hana habari, hana stress, mke wake haswali, watoto nyumbani hawasali. Mama anakuja kumuuliza shekhe, anamwambia mimi nina shida na tabu, hawa watoto wangu kuamka swala alfajiri ni tabu sana kwangu. Anamwambia, je, ukitokea moto ghafla ndani ya nyumba nao wako kwenye chumba pale, utafanya nini? Anasema nitawaamsha, wakikataa nitawavuta, tumie kila mbinu, niwatupe hata kwenye madirisha kwa sehemu. Anamwambia shekhe, huyo ni moto wa dunia, kaifa huyo moto wa akhira ambayo hata huna habari wewe. Wakiingia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, huyo huyo moto ndugu yangu ni amana. Hao watoto na mke wewe ni amana kwako. Sasa utakuja kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa nyumba hakusaliwi, zile baraka zitapatikana wapi? Radhi za Mwenyezi Mungu zitapatikana wapi? Ndio utapata mtoto hata hamsikizi babake wala mamake, mke hata hana habari na mume wake, atatoka atakavyo yeye, mume yuko kule maskani. Kwa nini? Jambo ambalo lileta furaha, hayya ala alfalah, falah hakimbilii. Hasa ni muhimu ayu alahbabu fillah. Na kwenye amanatu takalif tunaambiwa ni kutekeleza amana ya mali, mali ya Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, kuhakikisha umetoa zaka, kuhakikisha kama ya kupasa kwenda haji ni kwenda, kufanya mazuri. Amana sampuli ya tatu ayu alahbabu fillah, anasema ni amanatu sir, amana ya siri. Siri ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wewe watu wawili mukakaa pamoja, mwenzako akikuambia jambo, wewe basi hapo ni amana, hilo jambo uwe nalihifadhi. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu ardah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha haddatha ar-rajulu bil hadithi thumma iltafata fahiya amanatun, mtu akawa amekaa na wewe akazungumza, mko nyinyi wawili tu, hataki hata mtu asikie, akakwambia mimi shida zangu ni kadhaa na kadhaa na kadhaa, hiyo ni amana. Ukienda kuifikisha kila mahali utakuja kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni wangapi mtu utamweleza shida na matatizo, wewe nyumbani kwa waka shida, mke wako ni hivi na hivi, ukaenda ukamlilia huyo ndugu yako Muislamu ataka usaidizi, hukufika nyumbani tayari yeye ameshazispread. Huyo subhanallah, usimwone hivi mke wake, subhanallah, wanaume hivi ya, ataongeza na chumvi aipike ile chakula ndicho kilike vizuri. Huyo usimwone hivi mwanamume hivi, kumbe ana shida tu ya makofi nyumbani. Yule maskini amekuja Akakupa siri yake, ataka usaidizi, ataka umuongoze, mwambie nifanye hivi na hivi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiyo siri anayokupa ndugu yako Muislamu ni amana. Ukienda kwamba kuieneza utakuja kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama yatajalasu almutajalisani bil amana, watu wawili wakikaa pamoja ni wawili wanakaa kwamba ni amana. Jambo lolote tutakalokulizungumza, specially nikakwambia ni la siri, usimwambie mtu, basi ni amana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala yahillu li ahadihima an yufshia ala sahibihi ma yakhaf au ma yakrah, wala si sawa mmoja kwenye hawa wawili akaenda yale mambo muliozungumza akaeneza akawaeleza watu. Wengine hatujali, mtu atatia kwenye ma Facebook, atatia kwenye ma TikTok, amekwenda watu wanazungumza na yeye, ata comment fulani, yule si hivyo unavyomuona ni simba, yule ni paka yule. Yote haya ayu alahbabu fillah, siri ni muhimu sana kuichunga ya ndugu yako Muislamu, especially amekuja kulilia. Wewe uwe ni sheikh, kuna confidentiality. Wewe ni daktari, mtu amekuja kukulilia kitu fulani, akhi, mimi hali yangu ni hivi na hivi, naona hata sina nguvu, sina kitu. Ni amana ile, huwezi ukaenda ukaieneza. Wewe ni shekhe, mtu amekuja kukulilia shida zake na kila kitu, huwezi ukatoka nje, ni dhambi kubwa. Wewe ndugu yako Muislamu aliyokuja akakaa na wewe akakuamini, usiende ndugu yangu, utakuja mbele za Allahu subhanahu wa ta'ala. Moja akampa rafiki yake amana, akamwambia kuna shida kadha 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 kadha, simwambie mtu. Kufika nyumbani tu maskini dakika 10 apigiwa simu, mbona nasikia kadha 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 kadha. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sema ni yule tu. Akampigia akamwambia, ndugu yangu, mbona ni vipi? Anasema wewe tumbo yako ilikuwa ni moto, haikuweza kuzuia, umenibandika mimi huyo moto na mimi nimeutoa huyo moto, pelekea mwingine naye wacha ampelekee, maana ile siri ni moto. Sasa siri yako ukitaka ihifadhike, kaa nayo wewe. Ishakuchoma wewe ukampa mwingine, ndio kwa heri, haina tena kupata kuishika. Mwambie yule basi tuiregesha, ishakwenda sasa, ni maji yashamagika. Sasa ni muhimu ayo alahbabu fillah. Lingine ayo alahbabu fillah, amana kubwa aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala ni amanatul jawarih, hizi viungo zetu ambazo tutakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya macho yako ni neema kubwa sana. Kuna mwenzako aliozaliwa mpaka ataondoka duniani hakuona hata siku moja. Mola amekupa hiyo neema, ni amana. Leo nani ataweza kwenda msikitini bila macho? Ni shida kubwa sana. Nani ataweza kupeleka gari bila macho? Nani ataweza kufanya kazi bila macho? Ni neema kubwa sana, ni amana amekupa Allahu subhanahu wa ta'ala, utakuja kuulizwa. Usitumie hayo macho kwa njia ambayo haimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Masikio kusikia leo ni neema kubwa sana. Leo mtu anasikia sauti, anaiprocess lugha karibu 10. Ikishaingia sauti kwamba hichi ni Kichina, hii lugha la Kichinese. Ikishaingia sauti nyingine anakwambia hii ni Indian language. Hata lugha nyingine atakwambia hichi ni Kiarabu. Sauti tu amesikia. Sasa ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala ametupa haya masikio, tusiwe tunakaa haya macho yanakupeleka maskani, haya masikio unakaa kusikiza mwenzako anasengenywa na wewe unakaa tu unanyamaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wenye kusengenya hawa na mwenye kumsikiza wanashirikiana kwenye madhambi. Wewe umekaa tu pale huzungumzi, lakini sikusema chochote. Huyu ametumia ulimi. Ingekuwa ni peke yake ingezungumza na ukuta. Ni wewe huko ukampa sikio lako ukawa unamsikiza, ndio anaendelea. Ehe, alafu tena inkwaje? Ndio uko tayari wewe kuwelcome. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye madhambi sawa sawa. Ndio siku ya kiyama, ndugu yangu, ukija watu wakisimama mbele za Allahu subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wenye kuja kwamba wamefilisika na amali zake ni mtu amekuja na swala, saumu, zaka na mema mengi, lakini amempiga fulani, Amemtukana fulani, amemsengenya fulani, yatachukuliwa zile swala zako apewe yeye. Kule hakuna. Leo umemnyang'anya mtu mali yake, watoto wake yatima amekufa ukanyang'anya, kule hakuna mali za kuregesha. Atachukulia saumu uliofunga miaka 70 ichukuliwe apatiwe yule. Hasa ni hatari ya ahbabu fillah, hizi viungo, macho, masikio, ulimi, mikono, usidare haramu. Mikono ni neema kubwa ya kufanyia kazi, ya kukusaidia. Miguu yako, tupu yako, tumbo lako ni amana, uwe unaitumia kwa njia ya kumridhisha Allahu subhanahu wa ta'ala. Nyingine hiyo alahbabu fillah, nayo ni neema kubwa za Allahu subhanahu wa ta'ala, ni amanatul abna, amana ya watoto. Allahu subhanahu wa ta'ala anapotoa zawadi ya kupa watu watoto, watu wanawagawanya sampuli nne. Sampuli ya kwanza anampa wa kiume tu, ukalia ukafanya nini upate wa kike. Kuna mwingine anampa wa kike tu, hata akafanya nini, akizaa mwingine ajaribu kupata kiume, wa kike, jaribu tena wa kike, jaribu tena wa kike. Kuna mwingine Mola subhanahu wa ta'ala anasema yahabu liman yashau inathan, grupu ya kwanza atapa kike tu. Wa yahabu liman yashau dhukur, atakaye wengine atapa kiume tu, alafu wengine atawachanganyia wa kiume na wa kike. Wayaj'alu man yashau aqiman, na mtakaye yeye Mola subhanahu wa ta'ala hampi watu sampuli nne, wa kiume, wa kike, wa kiume na kike, na mwingine hampi Mola subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake, ndiye anajua na malipo yake akifanya subra ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni'mat amanatul aulad al-abna, watoto ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mola amekupa na ni neema utakuja kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Una mwenzako akupata leo, Mola amekupa moja, wawili, watano, 10 umekupa, lakini la tusalunna yaumaidhin anin na'im, hiyo neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza. Nyumba ngapi ndugu yangu huvunjika kwamba ameoa miaka 3, 4, 5, 7, yule mwanamke mpaka hapo hakuzaa. Mwanamume anakwenda anaoa, anaoa tena, anaoa kutafuta, hapati, basi ile nyumba mara nyingine huvunjika, huyu hazai huyu. Hasa Mwenyezi Mungu akiwa amekupa wale watoto ni neema kubwa sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma istar'ah. Mola subhanahu wa ta'ala atakuja kumuuliza kila mmoja mchungwa alopewa la kuchunga. Umepewa watoto wewe, utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala istar'aha. Ataangaliwa kwamba amehakikisha, ameangalia, hafidha am dayaa, umehifadhi wale watoto ukawapa dini, ukawahakikisha masomo, ukahakikisha chakula chao, ukahakikisha yale majukumu uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wale watoto ni amana, especially dini. Ndugu zangu, leo kuna kijana, kuna kisa muhimu. Kijana babake amemsomesha masomo yote, GCSE, ma A levels na mengine, akaenda akafanya degree, akamaliza, kama bana bado mwanangu, nenda ukapige PhD, fanya ma experience. Amekusanya madigrii kibao, mara amemaliza kila kitu, akawa amepatikana na ugonjwa wa kichwa cha muma, kupelekwa haraka haraka hospitali. Daktari akamwambia una chuma ambao ni kansa ya bongo, akaambia na iko late stage, kwamba wewe huna dawa, baada ya masiku kidogo utaaga dunia. Toto kulia, baba mali yote ametumia kumsomesha, hakumsomesha dini. Toto anasema mimi sijui sala zangu, simjui Mola wangu, sijui Qur'ani. Akamwambia babake, baba, ninakuomba nenda nyumbani, zile digrii zangu zote, zile certificate zangu ziko kwenye kabati mahali fulani, zote niletee hapa hospitali. Baba akachukua kusanya zote, akamwambia nini, wacha, wewe niletee hapa. Akamletea, akaziweka, akamwambia baba, si unaona hii mamilioni ametoka kupata hii PhD, hii masters mamilioni, hii maelfu, hii malaki, hii na nini.
Akamwambia, haya yote umenipa, lakini hukunipa dini. Leo mimi nitaenda kusema nini mbele za Allah subhanahu wa ta'ala? Na wa kwanza kumshtaki nitakushtaki wewe babangu. Mimi nimeondoka ni mtoto, ungekuwa umenipa dini na dunia ningezichukua zote mbili. Ukaona priority unipe dunia, unipe dunia, unipe dunia, nimeipata yote. Leo naenda mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, sijui kusali, sijui Qur'ani yangu, wala simjui Mola wangu vizuri, nitakuja kukushtaki wewe. Sasa ni hatari ya ahbabu fillah. Kuna siku wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtakuja kuregea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watoto ni neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao tutakuja kuulizwa ikiwa umetekeleza ukawasimamia vizuri, umewasomesha vizuri. Moja kwenye neema ni extension of your life. Umekufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufa kitabu chake hufungwa kabisa. Wewe lakini wa waladin salihin yad'u lahu, kijana mwema ulompa malezi mazuri, umempa elimu, leo wewe umeshaondoka duniani, anakuombea, anaswali, anafanya mazuri yote, anakwenda kaburini kwako, kitabu chako hakifungwi. Ni extension of your life. Hasa wewe hakikisha ndugu yangu, waangalie hawa kwamba ni fursa mimi, kwamba mimi hata kama siko kesho, wao hii elimu nitakayopa wao na wajukuu wao na wajukuu wao, wewe utaendelea kupokea. Lakini vile vile ukiwa umewachilia mbali, hukuwajali, machafu na maovu watakaofanya wao pia yatakufika. Ni hatari ya ahbabu fillah. Hasa la sita, amanatul wadai'i, amana za mtu kukuletea. Ndugu yangu nishikie hizi pesa, ndugu yangu nihifadhie. Kuna wangapi? Alhamdulillah, mtu unaambiwa shika, ni amana, huna ruhusa kuidara under any circumstances mpaka uombe. Ndio moja kwenye mashehe zetu hapa ametoka nyumbani kwenda markiti, 500 anahitaji 500, ziko 2000 hapa za mtu alompa kushika ni amana. Hasa kumetokea jambo anahitaji 500, kuna 2000 hapa, akasema siwezi mpaka mimi sikubeba pesa, si unazo, huyu amekupa sasa hivi 2000, lakini hakunipa ruhusa ya kutumia, ni mpaka niende nizifuatie zangu. Kama ni mimi na wewe, tumia hizi, nikifika nyumbani naziregesha. Hakuniona wala si nini wala mimi hakunipa ruhusa kudara. Leo utakwenda utampa mtu chako, nimekitia kwenye biashara imeleta hasara, nitakulipa polepole, kwani nimekataa mimi? At least kuna wewe, mimi nimekubali. Kuna wengine hukataa kabisa. Kuna wengine hasbunallahu wa ni'mal wakil, ukampa amana, wallahi anakuruka, anakuruka kabisa. Amana ya mali mtu umempa wewe, ndugu yangu ni mkubwa wangu ama ni mdogo wangu, mimi nafa, nimewacha hawa watoto watano, haya mali niangalilie, waangalie hawa watoto wangu wa yatima. Utakwenda utapiga, utabadilisha kila kitu. Wamefika wakati tambia yamekwisha kitambo, nimetolea school fees, nimefanyia kitu fulani, da hakuna chochote. Kuna siku utakuja kurudi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara. Mola subhanahu wa ta'ala, kivipande za moto unazitia ndani ya mwili wako na unalisha watoto wako. Si hayo ni hapa duniani. Wasayaslawna sa'ira, kuna sa'ir nayo umeandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo amana ulopewa kuilinda, ndugu yangu, especially ya mayatima, tahadhari sana, tahadhari sana ya wanawake. Mtu yuko nyumbani, yuko kwenye eda, anangoja, hakuna chochote alokiwacha. Mtu umebadilisha. Mtu mara nyingine wewe ndiyo mkubwa kwenye familia, kuna ndugu zako unawaruka wote, wote wanawaruka, mambo umejitilia kwa majina lako na kila kitu. Huogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ni amana ambayo Mola subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, kutekeleza zile amana wanayostahiki kupewa, waregesheeni amana zao, ndio anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Na hatari kabisa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kuwa na sifa hizi tatu ni munafiq. Munafiq. Mtume wa sallam, hadithi ipokewa na Saidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, anasema thalathatun man kunna fihi fahuwa munafiqun.
Mwenye kuwa na sifa hizi tatu huyo ni mnafiki. Na munafiki ameendelewa nini? Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, chini sana kwenye kule moto. Hasa Mtume wa sallam anasema wa in sama wa salla, huyu mtu akiwa na sifa hizi, hata kama atafunga, hata kama ataswali, hata atajiona kwamba ni Muislamu, huyo ni mnafiki. Idha haddatha kadhab, akizungumza urongo. Leo tumejipamba na haya, mtu wallahi mpaka huapa, wallahi ya akhi, nakwambia ni kweli nimenunua na 500 ya akhi, niongezee 100 tu, kumbe amenunua na 200 ya akhi, mi wallahi 1000, na tena nakufanyia wewe tu, na Mungu ni shahidi. Subhanallah, hakuna baraka. Idha haddatha kadhab, akizungumza ni urongo. Sifa ya pili, idha waada akhlaf, akikupa promise ataivunja. Saa ngapi utakuja? 10. Lakini iwe promise ya kizungu. Sisi kwa Waislamu hatuaminiki tena, maanake ikiwa unipa promise ya Kiislamu ama ya Kiafrika itakuwa ni opposite. Ndio moja alikwenda uzunguni akaambiwa come at 3 o'clock. 3 o'clock manake yeye aliambiwa 9 o'clock in the morning. 9 anasema alikwenda saa 9. Yeye ameambiwa 9 o'clock in the morning, njoo asubuhi, appointment yako tuonane 9 o'clock. Akaenda saa 9. Saa 9 anaambiwa appointment, hii 9 ni saa 3. Ni saa 3 za asubuhi ndio 9 o'clock. Si saa 9 hizi, 9 ni 3. Ambia sisi kwetu 3 ni saa 3. 9 ni saa 9. Mimi ndio nimekuja. Sasa akaambia si hivyo, kama ni kwenu kule appointment zenu nendeni huko kwenu. Sasa muhimu ya ahbabu fillah. La tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sifa ya mnafiq, idha tumina khana, akishaaminiwa na jambo, iwe ni mali ya yatima, iwe ni kazini mwenyewe amekuamini, iwe umeaminiwa jambo lolote, utakwenda utafanya khiana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo ni mnafiq. Lingine, amanatun maluka amana, mali yako haya ulopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni amana, utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usione kwamba ni yangu nitayatumia nitakavyo mimi. Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbu almusrifin, usifanye israfu. Allah amekataza israfu, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, wewe ni kama khalifa yalinda yale mali, mali ni ya Allah. Wa anfiqu mimma razaqnakum, tulowapa tulowaruzuku, mali ni yetu, toweni. Sisi ni makhalifa yale mali tutakuja kuyawacha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna kuchukua stepu moja siku ya Kiyama. Hii ni neema kubwa sana, ni kama kwamba twaenda kwenye examination na maswala tayari tumepewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mpaka ulizwe maswala manne, hakuna yoyote mwenye kuchukua stepu moja siku ya Kiyama mpaka ulizwe haya maswali manne, na wewe na mimi tutakuja ulizwa. Swala ya kwanza, andaa jawabu ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema an umrihi fima afnah, tumekupa miaka 50, 60, 70, umeyatumia vipi? Umeondoka duniani umekuja, hebu tueleze huyo umri wako umeutumia vipi? Swala ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema washababihi fima ablah, ujana wako, nguvu, hapo ndivyo kufanya ibada, kazi, kufanya kila kitu, umeumaliza vipi? La tatu, Mtume wa sallam an malihi min aina iktasabahu, haya mali yako umeyapata wapi? Ndio Saidina Ali akasema haya mali halaluha hisabun, ukayatuma kwa njia halali 100%, kuna hisabu umeyapata wapi? Wa fima anfaqahu, umetoa wapi? Umeyatumia kwa njia gani? Wa haramuha iqabu, je, yale mali ikawa ni haramu, ni dhulma, ni riba, ni mali ya yatima, iqabun, kuna moto, kuna moto na kungojea. Na ilmu yako Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa elimu, umeitumia vipi? Kumaliza insha Allah Ta'ala ni alhayatu zawjiyatu amanatun, ile ndoa, maisha ya ndoa ni amana. Yule mke wako ni amana, mambo yanayoendelea ndani ya nyumba ni amana. Leo watu wanaanikana kwenye mafacebook, wamekasirikiana kidogo ama jambo, kila mmoja anakwenda anamwanika mwenzake, huyu ni mke wako, huyu ni mme wako. Mara mnafanya mambo ya siri, mwanamume anakwenda anasema yuko hivi, yuko hivi na hivi, ni haramu.
Ni madhambi makubwa kwenda kueneza zile siri ziliyoko ndani ya nyumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna min a'zami al-amana, amana iliyo kubwa zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam inda Allahi, mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, manake mwenyewe atakuja kuulizwa. Arrajulu anasema yufdi ila imraatihi, atakwenda atastarehe na mke wake, mwanamume atastarehe na mke wake, anasema na yeye mwanamume mwanamke atastarehe pamoja. Baada ya hapo thumma yanshuru sirraha, atakwenda atoe siri, huyo ni hivi, huyo ni hivi, huyo ni hivi. Kumalizia hii ni ya kustiriana. Leo zimekuja technologies na masimu na mavideos, watu huenda mpaka wakarekodiana wafanya jambo la tendo lao la ndoa, hurekodiana. Ndio tumepata mpaka kesi mtu mke wake amemrekodi, wanafanya yote kila kitu. Ghafla huyo huyo unaompenda leo, msiri wako, huwezi kulala mpaka yeye, huwezi kula mpaka yeye. Kuna siku mtateta mara nyingine, akamwambia wewe, wallahi kama unipi $20,000 mimi naenda kuispread everywhere, watu wanione kwamba wewe kwa machafu yote hayo na kila kitu. Hatari, hatari ya ahbabu fillah. Wewe ni mke wako, halali yako, lakini hukupewa kwamba unlimited, wewe mpige mapicha, mupigane mapicha, mrekodiane mavideo. Leo mara nyingine hizo unazoziona wewe kwamba ni private, mara nyingine phone yako, simu yako inakuwa ina collapse, unampelekea mtu. Kumetokea hichi kisa Masri, umepeleka kule kutengenezwa ile simu yako, mara imezima ghafla, akaenda akadownload kila kitu, anamwona yule mwanamke na mume wake wanalala, anafanya. Wallahi anaambia ikiwa hukuja kuzini na mimi, mimi napeleka kila mahali. Akaenda ikambidi ushetani na nini, akaenda akafanya zinaa, kutaka kujihifadhi. Ni hatari. Tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ahbabu fillah, amana ni jambo muhimu sana, lazima tulichunge, tuhifadhi amana kwenye mambo haya yote tuliyosema. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wenye shida, matatizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulie insha Allah Ta'ala. Kuna ndugu zetu huko wanaokufa na njaa Falastini, insha Allah Ta'ala Mwenyezi Mungu aondolee hizo shida. Waliokuwa hospitali insha Allah Ta'ala Allah Subhanahu wa Ta'ala ape afya. Waliokuwa maskitini, wengine na maradhi, magonjwa waliokuja, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulie. Allah atupe khairi za dunia na akhira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.